Mishikaki, ndizi.
Mm.
Kwa nikafikia pale nikawa nampa hai, afu nataka nijue ni sehemu gani naenda, yes ndo mwenyeji.
Mm. Mm.
Akanambia umeona pale? Sasa alivyonionyeshea pale, wana walivyoniona tu.
Mm. Mm.
Oyo, oyo, watu wakawa wanafurahi.
Jembe limekuja noma sana.
Nikasema vipi, mbona ananifurahia?
Eh.
Nikatoka pale nikaenda sasa kwenye kazi.
Mm.
Nikapewa apron kwanza nivae na jezi zao, walikuwa na jezi zao pale, nikavaa.
Mm. Mm.
Nikapelekwa kitengo cha kusukuma hizo rafu.
Mm.
Nilifanya kazi mpaka waliniambia pumzika.
Baba, mbona jembe unapiga sana
Piga kazi, piga piga kazi pale chapu.
experience imetokea kwenye sambusa kule. Mm.
Kusukuma zile manda.
Okay.
Sukuma sana zile rafu zao, nikawa najaza milima pale hadi zingine zinagandiana, inabidi tena zikatwekatwa.
Mm.
Akaniambia baba kweli jembe, watu wakawa wanakonyezana, oya msikia.
Baba, punguza speed. No. No, noma sana.
Noma. Umeona?
Mm.
Kaenda siku ya kwanza sasa mimi yule jamani nikamchana tena naye, nikamwambia mwanangu mimi sina pa kupoa. Kwa hiyo nimekuja na begi langu.
Mm.
Wewe uangalie namna gani.
Vile itakavyokuwa
Akanambia usiwaze, kuna geto nilichukua kwa ajili ya mdogo wangu anakaa pale naye anaga pa kupoa.
ya wafanyakazi. Mm.
Na mimi huwa nalala pale kwa sababu nyumba yangu mimi iko mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tukirudi tunaenda kukaa pale.
Mm.
Kuna siku anaenda yeye kwake, si anatuacha pale.
Mm.
Kwa hiyo tulienda enda nikawa ndo nimeanza kujifunzia kutengenezea chapati hapo na pia
Mm. Okay, sio kwamba umetoka Mbeya unajua kutengeneza chapati. Okay.
Kwa hiyo tukaanza pale nikawa najifunza kusukuma hizo rafu, nikaja nikaanza kusukuma, nikaanza kufunga kuziloli vile.
Mm. Mm. Mm.
Nikaja nikaanza kusukuma za jikoni. Kutoka jikoni nikaenda kuchoma chapati sasa kukaji pale kwenye moto sasa.
Ndo kiboko ulipoanza hapo.
Kwa hiyo kila kitengo kilikuwa na mpunga wake.
Mm.
Jikoni unalipwa 10.
Eh.
Ukikaa kusukuma huku unakula 5.
Mm. Ah, kwa kumbe ukakaa sehemu ambapo kuna kipato kikubwa.
Kwa hiyo na jikoni moto ni mkali.
Mm. Eh. We.
Ukiangalia life inabidi upate kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo nikapambana nijifunze vitu vyote nijue ili niweze kupata pesa ambayo inaweza kunisaidia. Kwa hiyo nikaenda nikajifunza mpaka na kuchoma chapati nikawa nimejua.
Mm. Mm. Mm.
Wakatuongezea majiko akawa mawili, kila mtu ana jiko lake la kuchomea. Kwa sababu pakawa na wateja hivi.
Wengi.
Kwa hiyo nikawa nakaa kwenye jiko langu moja ni kuchoma tu chapati, choma tu chapati.
Mm.
Nikajifunza pale chapati nini, nikajua vizuri.
Mm.
Sasa baada ya hapo nakumbuka kuna blaza yangu mmoja naye alikuwa anaitwa Mchumia Tumbo. Huyo jamaa bwana
Mchumi wa tumbo vipi tena?
Mchumia Tumbo. Huyo blaza alikuwa ni jirani yetu pale kwa babu yangu.
Mm. Mm.
Alikuwa amewahi kunisikia ninaimba.
Mm.
Akaniambia mdogo wangu una kipaji, nitakupeleka kwenye studio moja hivi iko pale pale Kimanga.
Mm.
Ndo kuna siku akanipeleka.
Ambao kidogo ni kubwa. Mm.
Producer alikuwa anaitwa Masile.
Okay. Masile anamjua. Na yeye ni msanii pia.
Sile Mbarikiwa.
Eh.
Kipindi hicho anajiita Sile Mbarikiwa.
Mm. Anaimba lakini pia ana produce.
Anasimama kama producer, alikuwa hajaanza kurelease ngoma zake.
Mm. Okay. Mm.
Kwa akanipeleka pale blaza akanisikilizaga.
Mm.
Yaani kipindi hicho kanipeleka pale, mimi niko kwa babu yangu. Kwa hayo yote nimeyapitia, nilivyorudi tena Tabata.
Mm.
Nilivyorudi sasa pale kwenye chapati nikawa nimeshapata pata hadi hela ya kwenda pale sasa studio nikarekodi nyimbo yangu mwenyewe.
Studio mwenyewe sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikarekodi sasa nyimbo yangu pale Galaxy. Kwa hiyo Sile akaniproducia nyimbo yangu ilikuwa inaitwa Rudi.
Mm. Mm.
Nikarekodi pale nyimbo yangu vizuri kabisa, nikaipenda.
Mm.
Nikawa niko nayo tu. Sasa kuna siku kuna jamaa yangu tena nikakutana naye mwingine hivi alikuwa anapiga piga picha, akanambia mwanangu mimi naweza nikakushuti.
Mm.
Wewe tafuta bajeti kidogo, bajeti yenyewe tafuta shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Eh, bilioni 150,000.
150. 150,000.
Okay.
150,000 hiyo kwanza mpaka nguo nilipata hapo.
Kwenye 150,000.
Vixen sijui alilipwa 10,000 na sio kuelewa.
Mix no Tabata kule kule.
Vixen wa Tabata pale bwana.
Mm.
Tukatoka pale tukaenda tukashuti nini video yangu, na nikashutia tena pale getoni kwangu ambapo nilikuwa nimepanga.
Mm. Nyimbo ilikuwa inahusu maisha magumu nini kaka?
Palikuwa amna, ilikuwa tu ni ya mapenzi, lakini tulishutia Uswahilini.
Eh. Mm.
Sasa pale tuliposhutia hiyo video ndo nilipokuwa na mimi nimepanga, ndo geto langu la kwanza nipangaga la jamaa yangu mmoja hivi.
Okay. Ah. Mm.
Ndo tukashuti pale, kuna kama kanjia hivi tukashuti pale, tukaenda tukashuti sehemu moja hivi kama kuna kipolipoli hivi, ndo nikatoaga Ndo mara ya kwanza natoa sasa nyimbo yangu mwenyewe.
Mm. Mm. Ya kwako mwenyewe.
Nikatoa, ilikuwa inaitwa Rudi.
Haiko YouTube lakini.
Ipo kwenye akaunti zangu lakini iko private.
Okay, umeificha kidogo. Utaki mambo ya aibu.
Feature. Hamna.
Ulikuwa unaimba vizuri pia.
Nilikuwa naimba vizuri na niliandika kwa sababu nilikutana na Sile, Sile alikuwa anajua muziki.
Mm.
Kwa hiyo aliniarrange vizuri, nikaandika vizuri, but hasa ile nyimbo ikafanikiwa kwenda nyumbani kwetu kule.
Okay, alikuwa arrange vizuri. Mm. Mm. Mm.
Yaani nikawatumia watu wa nyumbani, sio malaibrary, acha isumbue nyumbani.
Kwa nyumbani ilikuwa ilikuwa vizuri.
Kwa hiyo nyimbo ya kwanza kuanza kujulikana nyumbani kwetu au kujua kama Stans anaimba, hiyo ndo ilikuwa imefika nyumbani.
Hiyo.
Kwa hata mamangu pia akawa anamnyoshia vidole. Ndio yule, ndio nyimbo ya mtoto wake.
Eh.
Mdogo wangu akawa ananipigia simu, kaka, kila sehemu inalia.
Eh.
Pale vilabu vyote pale nyumbani vinalia, yani ndio nyimbo yao ya kulewea.
Wow. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa tunarudi pale kwenye kwa Mchumia Tumbo pale. Mchumia Tumbo mama yake mzazi.
Mm.
Sasa mimi nilivyojifunza chapati nikajua, mama yake mzazi akamwambiaje, wewe Stans si rafiki yako, tumfungulie ofisi, atoke pale awe na ofisi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaona ili tobo, naweza kweli nikienda kwa na ofisi yangu mwenyewe tapata hela, kwa sababu biashara sishaona faida napata shilingi ngapi na nini.
Hii fursa hii. Napata mwenyewe cha kwangu. Mm.
Kwa hiyo nikakubali. Alafu kuna rafiki yangu mwingine tena naye nilishamuunganisha kwenye hiyo kazi ya chapati.
Mm.
Naye akapata mabosi kama mimi. Wakaenda kumfungulia Mwananyamala. Mimi nikafunguliwa wapi? Tabata Barakuda.
Stendi. Mm.
Mchumia Tumbo akanipanga, nikawaelekeza vitu, akatafuta meza, jiko, nini, tukaanza kazi. Kwa hiyo mimi pale ofisini ile siku nikadanganya naumwa.
Mm.
Ili nikafanyaje?
Sawa.
Nikafanya mtikasi, nikapime kwanza upepo.
Mm.
Nimefika pale Tabata Barakuda nikatengeneza chapati, kumbe kuna jamaa akaniona. Kamvutia haya bosi wangu. Oya, kuna mbona mdogo wako nimemuona sehemu anapika chapati.
Mm.
Vipi ameacha kazi? Mimi sielewi.
Mm.
Siku ya kwanza ile nimeuza kama chapati 20 hivi, wakaniachia ile hela, wakasema chukua tu utaangalia unafanyaje. Kesho asubuhi napigiwa, ilikuwa ile ile mida ya jioni nilivyomaliza ile kazi tu nimerudi zangu nyumbani. Mimi sinajua kule hamna kilichoeleweka.
Watu hawajui.
Nashangaa bosi kanipigia, oya bakia huko huko mwanangu.
Usije.
Nikasema imekuwaje? Mbona mchongo umekufa? Na huku mchongo bado hujachanganya.
Eh, bado hawajakubali. Noma tu.
Nikasema fresh. Afu hapo nadaiwa hela ya mchezo.
Mm.
Nilikuwa nachezaga mchezo pale ofisini.
Mm.
Nadaiwa hela ya mchezo, wakaja wakachukua kasimu kangu. Kwa nikawa tena hata kisimu sina.
Du.
Wamekishikilia. Kwa hiyo sasa nikaanza kupambana na ile biashara mpya.
Mm.
Sehemu mpya. Nikawa nafanya
Ulivyoambiwa ubaki huko huko inamaanisha hata geto pia ukurudi.
sikurudi. Kwa hiyo yule bosi wangu alikujaga kuchukua simu yangu kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye mchezo ili nikipata hela nikalipe pale nichukue simu yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa sina simu, nikawa naenda pale Barakuda nafanya mishemishe zangu.
Mm.
Nikapataga kisimu kidogo. Sasa nilivyoanza kufanya mishemishe zangu pale, hatukwenda sana na ile ofisi kwa sababu nilikuwa bado wateja wanakuja kidogo, wanauliza tu, wengine wananunua, biashara faida haipatikani bado.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo labda umetumia mtaji wa 20,000 na udi 10,000, 15,000. Kwa hiyo tukaendaenda, kuna dada mmoja sasa. Huyo dada bwana naye ndo kachangia pia kuendeleza safari. Aitwa Walda Kidoti, alikuwa ni mwigizaji.
Na kama namjua hivi. Mm.
Walda Kidoti. Sasa Walda Kidoti alikuwa anaishi pale Barakuda.
Mm.
Akaja akanunua chapati kwangu.
Mm. Akapenda.
Akaniuliza, hizi chapati unaweka nini? Sasa si unajua kuna siri zingine utaki kumwambia mtu Nikamwambia bwana mimi nachanganya kitu fulani, kitu fulani.
Siri za kambi. Mm.
Kweli Sawa, akanambia mimi nataka kijana kama wewe nifungue ofisi kama hii Ilala.
Mm.
Sasa nikaangalia nikaona mbona kama hii fursa, huyu anaweza kawa na hela huyu sehemu atakayonipeleka.
Bwana afu ananipeleka mjini zaidi.
Naweza nikafanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya pale, nikawa nataka mimi nimtafutie mtu.
Lakini anakutaka wewe.
Lakini wazo nakuja bwana, mbona kama hii fursa ni yangu, inabidi mimi nipambanie.
Mm.
Sasa jamaa yangu yule ambaye naye nilimfundishaga kazi, nimpeleka pale kwenye kazi akapataga naye mabosi.
Kule naye akazinguliwa na mabosi wake, akaacha.
Akawa na mchongo.
Akawa na mchongo.
Mm.
Mimi hapa nikaona biashara hii itanifelisha, itakuwa sifanikiwi.
Mm.
Nikawatupa. Nikakausha kabisa, nikawa siende ofisini, vitu vyao nikaviacha pale, wanajua vilipokuwepo.
Mm. Wakina mchumia tumbo.
Nikawakaushia.
Mm.
Nikaona hapa ni bla zangu ndio, ila acha kwanza niangalie namna nyingine.
Mm. Ngoja nitafute life yangu ya.
Kwa hiyo nikawa sina mchongo, rafiki yangu hana mchongo, tunakaa geto moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule wa Dark Dot tukawa tunawasiliana naye.
Mm.
Akatuambia bwana tufungue basi ofisi, tukamtajia sehemu ya kununua vitu, tukaenda. Kweli akaonyesha ushirikiano. Duka lake lilikuwa Ilala, sehemu moja hivi panaitwaje sio msikitini pale, karibia na msikitini hivi.
Mm. Mm.
Alikuwa na duka mtaa Arusha.
Mtaa Arusha ule. Mm.
Alikuwa ana duka lake la nguo za kike.
Namjua vizuri. Yeah.
Kwa hiyo tukafungua ofisi pale mbele ya duka lake.
Mm.
Tukaenda tukanunua jiko, tukanunua meza, tukanunua kila kitu ambacho tunakihitaji sisi, akakinunua.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumetumia pale kama milioni 1 na kitu taji huo.
Mm.
Tukaanza kazi. Tulianza 2020 ni 2021. Ni 2021. Nahisi kama pale tulifanya kazi ni 2020, kitu kama 2020 hivi. Kwa hiyo 2020 tu ile inaingia, ilikuwa tarehe 1 tukafungua sisi ofisi. Tumefungua ofisi bwana, Mungu akabariki, tukaanza biashara. Tulianza na kilo 4 zikaisha. Kesho tukapika kilo 8 zikaisha. Kwa hiyo tukawa tunapanda, wateja wakawa hivi. Akawa anauza pale chapati, roast ya maini, maharage, chai. Wakawa wanapata wateja kibao, tukawa tunauza tu. Ule mwezi uliisha vizuri. Mwezi wa kwanza uliisha vizuri, akarudisha faida yake na yani kila kitu.
Unaofuata. Mm.
Akawa anatulipa vizuri. Tumeenda mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa ngapi, tumeenda. Akatokea mtu mwingine.
Aka.
Huyo mtu bwana ana hoteli Kariakoo.
Mm.
Naye alikuwa anakuja tu kununua. Sasa unajua mtu anaweza kaa anakuja kupima. Akapima akakuta, hizi chapati mbona sijawahi kuziona.
No. Mm.
Akatuomba namba yule blaza yule.
Mm.
Alipotuomba namba yule blaza alikuwa Mpemba. Mimi nikasemaje, sasa hivi mwanangu tutulie na kazi moja.
Tusimame.
Nikamwambia yule mwanangu, kwa sababu tukisema tunaendaenda hivi na hivi tunafeli. Hapa biashara yetu si inaenda fresh.
Mm.
Sasa hivi tunaweza kuingiza hela ya kutosha, basi tutulie hapa.
Mm.
Lakini kuna siku tukakaa tukasema hebu tuangalie huyo blaza, kute kweli yuko sawa.
Mm.
Tukampigia blaza, uko wapi? Niko mtaa fulani. Mtaa ulikuwa mtaa gani ule wanauza ma CD Kariakoo pale.
Mm. Agree.
Agrey, si Agrey na Likoma. Alikuwa ndo ana hoteli yake pale. Tukaenda mpaka pale tukaonana naye, tukakuta ana hoteli. Akatuambia mimi hata leo naweza nikanunua hivyo vitu mwanze kazi. Tukamwambia mzee kuna maongezi kwanza. Kaongea pale, tukampeleka sehemu ya kununua vitu, akalipia.
Mm.
Umeona? Akatuambia, kwa mwezi huu mnataka niwalipe shilingi ngapi?
Mm.
Tukamwambia bwana sisi kwa sababu ndo tunaanza huu mwezi wa kwanza bwana tulipe 150 150, yani 150,000 150,000. Ila mwezi ukipinduka itabidi tuongee tena vizuri, kwa sababu sisi tunaamini tunachokifanya kwamba sasa hivi tumekukuta unauza chapati 150, kukupeleka kwa chapati 1000 na ni kawaida.
Itaongezeka. Mm. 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 Inawezekana.
Yaani si hiyo kazi tunaiweza. Kwa sababu si chapati zetu tukipika tu, hata mtu kama anapita kule akishaona tu watu wako bize hivi lazima asogee.
Mm. Lazima zimvutie. Mm.
Unaona, sasa hapo tukawa na kazi hizi kwa sister tunaingia mchana huku asubuhi.
Mbili.
Kwa hiyo tukaona tunaweza kubalance.
Mm.
Tukawa tumeanza sasa pale, yule mzee katutia 150 150. Hana muda wa kupoteza, anatudai sisi.
Mnaanza kazi tu. Mm.
Nikaendaga
Hivi kabla tujaendelea huko, hivi Chino alikula chapati zipi? Za Tabata, Kariakoo au za Arusha, mtaa Arusha?
Chino ajala chapati.
Sasa Chino ulikutana naye vipi?
Chino bwana, ndo story inaenda huko sasa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya huyo mzee kutulipa, mwisho ukaisha, mwezi ule ukaisha, tukaongea tena, biashara ikawa imepamba moto.
Mm. Mm. Kubali. Mm.
Tunamuingizia hela kubwa.
Mm.
Tukamwambia bwana mzee, umeona matokeo, tulikwambia na nini? Kweli bwana vijana wangu, lakini mnataka shilingi ngapi?
Mimi nikamwambia mzee 600,000 600,000. Kwa sababu mwanzoni rafiki yangu alianza kutaja hiyo hela, mimi sikutaja. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu next time mimi nitazungumza, weka pembeni.
Tutataja hela.
So hela ambayo alitaja tukaja tukakaa, nikamwambia mwanangu hela uliotaja ni ndogo, yule mzee yuko sawa. Alafu kwa kazi yetu hii ni ngumu. Kwa hiyo tukachukua ile 150, lakini mimi nilichukua kinyonge kwa sababu nishajua kabisa hapa tutapoteza energy kubwa. Kwa hiyo ule mwezi ulivyoisha nikamwambia mzee bwana 600,000 600,000. Mzee akapangua. 500,000 500,000 akapangua. 400,000 400,000 akapangua. Kasema mzee, sasa unataka tulipe shilingi ngapi? Ujue nyie ni au mmepata mtu mwingine? Nikamwambia hapana.
Mzee alikuwa amebaki pale pale kwenye 150,000.
Yeye yuko anataka aongeze lakini hawezi kuongeza hela kubwa.
Lakini sio hela hiyo.
Nikamwambia basi mzee mia ngapi? 400 400 akagoma. Nikamwambia mzee 300 300 kagoma.
Ah.
Nikasema kwanza nikakaa pembeni nikasema mzee vipi?
Bora mtihani.
Mbona anataka kutulalia? Sikieni wadogo zangu. Sasa mimi nitawapa 200 na wewe 200. Alafu nitakuwa nawapa na hela nauli, chakula cha mchana mnakula hapa. Sawa? Nikapiga hesabu nikaona kama ina kitu hii. Tutakula mchana ndio. Nauli shilingi ngapi? Akasema nitawapa bukujelo. Bukujelo nikapiga kwa mwisho wa mwezi 45. Nikiunganisha chakula nikaona inakuja 300 ile ile. Nikaona okay, kwa hiyo wewe umeamua kucheza na 300. Kwa tumekubali ile. Kwa tukawa na kazi hizi.
Mbili.
Tumeenda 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 kazi ya Ilala ile ya kwa sister pale bwana, mambo akawa yanaenda ovyo. Kila tukijaribu kupambana, tukijaribu mambo hayaendi. Mwisho wa siku bwana, ofisi tukaiua ile. Tulivyoua ile ofisi tukabaki na Kariakoo asubuhi tu.
Ofisi moja.
Haya, tukawa tumeenda na ile Kariakoo, rafiki yangu akapata tena ofisi nyingine Tabata Segerea.
Akaondoka.
Akaondoka akawa na kazi hizi, mimi na kazi moja.
Mbili.
Kule analipwa teni, akija huko anachukua vyake tena. Tumeenda tumeenda tumeenda. Kuna siku bwana, sasa yule mzee tulimwekea sheria kwamba mzee bwana, ikifika mida ya saa 6, saa 7 mwisho, kwa sababu si wenyewe tuna mambo mengine. Alafu pia hii ni kazi ngumu, huwezi ukaanza kutengeneza tu chapati muda wote mpaka mchana na jua kali, sio kweli.
Siku nzima.
Kwa sababu tunaanza kutengeneza toka saa 10 usiku. Kwa hiyo mpaka ikifika saa 6 sisi tunaoga, tunakuwa tumewaachia zingine pale, tunaoga, tunakula, tunasepa. Sasa ile siku bwana, mpaka saa 7 tunatengeneza chapati. Wateja hawaishi. Chapati 1000 na kitu zimeshakatika, watu hawaishi. Tukatengeneza pale za kutosha, tukasema ngoja tukaoge, tule tuondoke, si zimebaki. Tumeenda kuoga tu, tunarudi hamna kitu, watu wateja hivi. Mzee akasema wewe msinitanie, kakandeni unga. Kuna mtu anataka kukanda unga. Rafiki yangu akanambia
Tuondoke.
oa tunacheza. Afu wote tulikuwa na akili moja, wote akili ziko hivi. Kila mtu akabeba begi lake kibati. Bahati nzuri au mbaya, sisi tulikuwa tumewafundisha wafanyakazi wake kutengeneza.
Tengeneza.
Kwa hiyo walikuwa na ujuzi, lakini hawawezi kufanya kama sisi.
Sio kama
Lakini wanaweza kufanya, lakini hakiwezi kuwa kama sisi. Kwa hiyo tulivyoondoka pale bwana, tukawa mimi sina kazi. Mshikaji wangu ndo ana mchongo wa 10,000. Alafu mimi nimejipangia na yeye amejipangia. Okay.
Tupige fast fast ili turudi kwenye pointi.
Okay.
Na dakika 40 tayari.
Kweli?
Nimekwambia hii story ni ndefu.
Ah, visual stance.
Ngoja nikatishe.
Kipindi cha lisali moja, katisha ili turudi kwenye pointi.
Okay, sawa.
Okay.
Tunaendelea? Eh?
Ongea.
Yeah.
Hebu fupisha hapo alafu.
Ngoja nifupishe.
Mhm.
Okay, baada ya hapo bwana, yule mwana akabakia na mchongo huu.
Moja.
Kwa akaniambia mwanangu usiwaze, tutaenda pale tutafanya kazi, tutagawana mitano mitano. Kwa tukawa tumeenda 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 tumeenda, wale wakatupigia simu, "Oh, mrudi, sijui nini." Mama nikasema sirudi. Jamangu akasema mimi naenda mkoani afu nitarudi.
Taenda pale, nikamwambia wewe ukienda pale mimi ofisi yako niachie, mimi niwe nakula teni.
Mm.
Kwa hiyo mwana akaniachia ile teni pale, nikawa nakula teni. Baada ya hapo tumeenda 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 ndo tukafanikiwa kufungua ofisi yetu na huyo mwanangu Tabata Kimanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulifungua pamoja, yani tulishare pesa, tukawa tumefungua pale.
Mm.
Tumeanza sasa pale tulipokuwa tumefungua ndo jamaa ambaye alinifundisha mimi kutengeneza chapati. Alikuwaga anauza naye biashara sijui ilikuwaga vipi, akafunga, ila ofisi yake ilikuwa imebaki pale alivyotengeneza pako vile vile.
Ilimshindaga. Mm.
Kwa hiyo tukaenda pale tukakarabati, tukaanza.
Kakodi. Mm.
Sasa kila tukifanya biashara watu wanapita tu. Vipi, mbona palikuwa na wateja? Watu wanasema siku hizi wanatengeneza vibaya. Tukasema jamani, si ni wengine. Kwa hiyo tumeenda tumeenda tumeenda, wateja wakawa wanarudi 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 wanarudi. Hivyo Kukidadi akawa amekuja Dar.
Mm. Hapo mnawasiliana.
Tunawasiliana. Sasa Kukidadi alivyokuja Dar, kipindi hicho mimi nimwacha nyumbani naye alikuwa anaimba. Kwa hiyo kumbe kashakuwa producer, kaenda hadi Tunduma, kashakichafua huko, ndo amekuja Dar.
Mm.
Akanitafuta, oya, mimi sasa hivi producer. Kweli eh? Ikabidi nionane naye, nikamtafuta nikaonana naye, tukafanyaga nyimbo inaitwa Kuna Kulala, tukaenda tukashuti na nini, tukaitoaga. Baada hapo hatukuchelewa, ndo tukatoa Anajiachia nyimbo yangu ya mwisho. Alifanya yeye mwenyewe tena Kukidadi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nyimbo sasa ndo inaendeleza story nzima. Sasa baada ya kutoa ile nyimbo Anajiachia, nikawa nimepokea simu nyingi, akanipigiaga Chino.
Mm. Mm.
Chino alinipigia ilikuwa mida kama saa 11 asubuhi ile, nimelala, nimetoka zangu kuna mishemishe, nimerudi saa 8.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimelala hivi nashangaa simu inaita.
Mm.
Mdogo wangu, oya nyimbo yako kali. Anapiga kelele, wako watu wengi kwenye gari, nasikia sauti za watu wengi wanaimba yani kwa sauti hiyo nyimbo yangu. Kweli Chino anaimba nyimbo yangu eh? Mdogo wangu noma. Wewe tulia. Kasema poa. Asubuhi nilivyoamka nikawa nimejisikia vizuri, nikasema kweli kumbe ninachokifanya mpaka watu wameanza kupenda.
Mm. Watu wanakiona. Mm.
Kwa tumeenda tumeenda na naendelea na mishemishe zangu za chapati, nikawa napata interview za simu nini nafanya huku napika chapati, uko wapi? Ulianza lini muziki? Anafanya hii.
Wow, no.
Nikaendaga nikafanya pia interview Clouds kwa Miss Lolo, nikafanya pale, nikarudi na mishemishe zangu, hamna anayejua.
Mm. Na chapati kama kawaida.
Umeona? Kwa hiyo kuna siku tu Chino akanipigia akaniambia, mdogo wangu nitumie nyimbo 3 au 2.
Mm.
Nikamtumia.
Mm.
Kwa hiyo hakuniambia kama labda atamsikizisha Marioo au vipi. Akaja kunipigia, oya nimtumia Marioo nyimbo zako bwana, kazikubali. Kwa hiyo ngoja akirudi tutaonana naye.
Kipindi hicho tulikuwa naye South Africa.
Alikuwa yuko South.
Mm.
Alivyorudi tu akanipigia, oya njoo Sinza. Nikaenda.
Mm.
Nimeenda pale nimekuta hayupo. Nimekaa pale kwake kuanzia mida ya saa 4 ilikuwa asubuhi ile mpaka mida ya saa 12 nikala pale pale chakula, ndo namuona huyo kaja na Marioo.
Mm.
Wamenikuta nimekaa zangu pale, wakanisalimia. Marioo kaniangalia tu akaenda kukaa pale pembeni. Chino akamwambia, bro, ndo huyu dogo mwenyewe. Ndo huyu. Akanichangamkia pale, mdogo wangu vipi, uko poa? Hebu jaribisha visendo hivi. Kuna jamaa alikuwa anauza, akajaribisha pale vimenikaa, akanunulia. Nikasema mablaza, leo leo.
Mbona jambo kama liko serious?
Nikawa nimejisikia amani, nikaona da noma.
Yeah, sure. Eh.
Akanambia mpigie producer wako aje. Nikampigia Kukidadi. Kwa hiyo Kukidadi pia na yeye ndo alikuwa naye siku ya kwanza
Mm. Kumbe ndo link ya Kuki ilianzia pale pia.
kukutana na Marioo.
Noma sana.
Kwa hiyo nikampigia Kukidadi akaja pale, tukaondoka pale, tukaenda pale Palm Village. Kipindi hicho Mshua anakaa pale.
Yeah, anakaa pale. Mm.
Akachukua vitu, alikuwa anakaa sehemu mbili, alikuwa anakaa pale na Mbezi.
Mm. Mm. Yeah.
Akachukua vifaa pale, kuna vifaa vya muziki vilikuwepo pale, akavichukua tukaweka kwenye gari, tukaenda Mbezi.
Mm.
Kule ndo kulikuwa free, yani kuna studio kubwa, kila kitu kipo.
Kuna kila kitu. Mm.
Kwa hiyo tukawa tumefika pale, tukafanya fanya kazi, nikarekodi nyimbo. Ndio kwa mara kwanza yani nimerekodi nyimbo mbele yake. Akasikiliza, akapenda, noma. Sasa tukalala pale, tulivyokucha tu ile mchana kawa anaondoka. Kanambia oya nikirudi nyimbo iishe. Niliogopa ile siku nikasema kiongozi kaniambia hivi yani sasa hadi mashairi yenyewe tena kawa hayaji, nikawa naogopa.
Eh.
Nikasema kaikubali, kwa kaniambia nimalize. Watu wote mwisho wa siku wakawa wamenikimbia, nikawa nimebaki peke yangu. Wakaniambia oya tukirudi tukute nyimbo imeisha.
Mm. Noma sana.
Nimekaa pale naimba tu naimba naimba.
Mm.
Kipindi hicho sijui hata kujirekodi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa hata nikipata mashairi nitakaa nayo mpaka aje producer ambaye ndo Kuki.
Hadi waje. Ah.
Kwa hiyo nikawa nimekaa pale, nikawa nimepata mashairi. Nikasema hapa ngoja nifanyaje, mtumie Kuki Dadi kwenye voice. Nikarekodi hivi, nikaimba, nikaimba, nikamtumia Kuki akanambia, "Oya, narudi hapo.
Ma.
Noma." Kweli mimi hapo hata siamini, namuuliza wewe kweli? Maana nimeambiwa nimalize nyimbo. Kweli mpaka verse ya pili nimeua, mimi sina muda hapo. Ah, kweli alivyorudi tukarekodi. Baada ya hapo Mshua akarudi akakuta nimerekodi nyimbo yote, akaipenda yote.
Nyimbo yote. Mm.
Haya, ile nyimbo alivyoipenda tukaifanya kolabo. Verse ya pili akaiimba yeye. Ipogo tu ndani ile nyimbo. Kwa ndo nadhani ilikuwa safari yangu mimi ya kufika Bad Nation mpaka hapo.
Imeanzia hapo, okay. Wakati tunapika chapati pale, kaka ulikuwa na mchumba pale na mpenzi.
Sikuwaga la mchumba kabisa.
Kweli?
Yaani aso zote hizo huwezi amini sijawahi kuwaga la mchumba.
Kweli?
Yaani kuwaga tu na focus mwenyewe.
Kwa hakuna mtu sasa hivi analalamika bwana atokea star kaniacha bwana.
Hamna atakayetokea kwa sababu nilikuwaga nahisi sijui ulikuwa utoto utoto.
Mm.
Kwa hiyo yani nilikuwa naamini kwamba acha nitafute kwanza hela, vitu vingine vitanichanganya kichwa.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa niko busy tu na maisha.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi aliyokuwepo sasa hivi anakula good time.
Ah, bado naye hajafika. I'm single.
Yeah. You are single. Noma sana, noma sana.
Yeah.
Hii ni ngoma ya pili. Ya kwanza tulitoa, then ukapita kama mwaka hivi kimya. Wakati ule mwaka unapita kihali ya kikawaida ya kibinadamu, ulikuwa unajifeel nini? Au ndo basi tena? Sababu ukiangalia kwenye social media watu wanalalamika, mbona hatoi msanii nini? Marioo vipi? Wewe ulikuwa unajifeel nini pale?
Nadhani mimi kwangu bwana nilikuwa najisikia tu fresh kwa sababu nilikuwa naamini niko sehemu sahihi, kwa sababu nikiangalia nilikotoka nilikuwa naona kabisa hata nikisema natoka sasa hivi naenda wapi, time yangu imepotea.
Mm. Na ulipo. Mm. Mm.
Unajua Bad Nation mimi nimekaa ni muda mrefu toka 2021 niko pale.
Yeah, sure, nakumbuka. Mm. Mm.
Kwa hiyo nina miaka mingi pale kiasi cha kwamba nishakuwa familia, hata nikifanya kitu cha ovyo simu ikipigwa nyumbani nitaonekana mtu wa ovyo.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo nimekuwa familia, nilikuwa niko cool tu, nimetulia, nyimbo yangu inaiti huko nakutana nayo barabarani, lakini nilikuwa nimetulia, nafanya kazi, naenda gym, natengeneza mwili.
Mm. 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 Yeah, sure. Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naamini tu itafika muda wangu, kwa sababu pia kitu ambacho kilinifanya pia nitulie, kwa sababu 225 ilikuwa ni nyimbo ambayo ilibidi itoke, lakini mimi nilikuwepo niko ndani.
Mm.
Na maana kama nisingekuwa ndani ile nyimbo ingetoka, mimi maybe labda sasa hivi ndo ningetambulishwa kuwa msanii wa Bad Nation, lakini nilitambulishwa kwa sababu ya ile nyimbo.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo ila ilikuwa haipo rasmi kumtambulisha msanii.
Haukuwa ni mpango kwamba tunamtoa kwenye 225. Ilikuwa ni sehemu tu, lakini baada hii si sawa ndo ikawa ndo sasa rasmi tutamwachia msanii.
Lakini ndo rasmi sasa nimeanza kuachia midundo na ndo nimekuwa rasmi sasa.
Okay. Na kwa nini hii haikuwa collab?
Nadhani wanataka waone jinsi gani watu wanapokea au jinsi gani watu wanasikiliza, kwa sababu pia watu hawajanisikiliza vizuri sana, hawajui nini naweza nikakifanya zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni nyimbo tu ya peke yangu, wala haikuwa collab.
Kuna watu wanafika mbali wanasema mi sio mzuri sana kwenye mziki, lakini wanakwambia beats sijui ni nini inaitwa chord za ile nyimbo zina mfanano wa nyimbo ya Marioo.
Yeah.
Wakati tunatengeneza ile tulikuwa tunailenga, tulitaka tufanye kama ile ya Marioo au imetokea tu coincidence?
Inawezekana imetokea kwa sababu muziki pia, kwa sababu ukimzungumzia Marioo tangia ameanza kufanya kazi ni anatoa hiti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kawa nikajivunia pia ngoma yangu kufanana na vitu vyake, kwa sababu pia ni anafanya vitu vizuri, alafu pia haikuwa kuna huo mpango wa kufanana, kwa sababu hata huo muziki wenyewe tuliotengeneza hiyo nyimbo ilikuwa kama freestyle, tulikuwa tu niko mimi, nilikuwepo na mpiga gitaa anaitwa Yasolo, nilikuwa na Kanibali.
Mm, sure. Yeah, sure. Mm. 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 Mm.
Tulikuwa na zetu pale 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 Bad Nation, tupo tuna gitaa tunajiimbia, yani huwa tulikuwa tunapenda tu ku freestyle.
Okay.
Kwa hiyo kilikuja tu jamaa alipiga zake tu gitaa hivi,
Mm. Mm.
Akapiga kitu kinaimba hivi, nikawa nimekipenda na mimi nilikuwa sina idea yoyote.
Mm.
Kwa hiyo kilichotoka ndo kikawa idea.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta tu nimeanza yani kama mapenzi ndio yanayonifanya mimi nakosa.
Okay.
Nikashangaa kila mtu oya rudia. Kwa hiyo nilivyorudia hivi nikajikuta naendeleza kupata mistari ya mbele. Sasa hivi nitaanza kunywa maji mengi. Kila mtu akanambia mwanangu hii nyimbo rekodi.
No man. Mm.
Kwa hiyo tukaenda tukatengeneza beat.
Mm.
Tulitengeneza beat afu producer akaniachia mimi najirekodigi mwenyewe.
Mm.
Ni rekodi ile nakumbuka ilikuwa mida ya saa 11 si usiku hivi. Mimi narekodigi mida hiyo saa 10, saa 9.
Mm. Mm.
Nikawa nimerekodi, nimeimaliza kabisa yote mpaka verse 2. Ile nyimbo ilikuwepo ndani tu. Kwa hiyo hichi kipindi ambacho wananiambia bwana msanii unabidi utoe nyimbo, unatoa nyimbo gani?
Mm.
Nyimbo nikiangalia nina nyimbo nyingi.
Mm.
Wanaambia tafuta nyimbo ya kulia, nyimbo za kulia ninazo nyingi.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo ambazo nilizipeleka wakazisikiliza wakaniambia tutengenezee na miziki mingine mipya.
Mm.
Hii tunaijua. Tengeneza zingine za kulia.
Mm.
Ile sawa ilikuwepo ndani lakini hawajawahi kuisikia.
Okay.
Yaani ngoma ambayo mimi mwenyewe tu nilikuwa nimekaa nayo, nilikuwa naona tu normal, lakini wale watu ambao tumetengeneza nao Kanibali sio ya solo, hata akija kufanya kazi na bosi wangu pale anaimbaga kile kipande, sasa hivi nitaanza kunywa maji mengi.
Mm. Mm. Poa hiyo.
Kwa ile huyu nyimbo anaikubaligi.
Kumbe ndo makali.
Kwa hiyo ile nilivyoambiwa tafuta muziki, nikatengeneza muziki mingine.
Mm. Mm.
Kuna nyimbo nilitengeneza, nikamsikilizisha akaniambia noma, lakini inahitaji marekebisho.
Mm. Mm.
Una nyimbo nyingine ambayo umewahi kutengeneza?
Mm.
Nikaangalia kabati langu, nikatoa sawa.
Sawa hiyo.
Nikamwambia mzee, sikiliza hii nyimbo.
Alivyosikiliza
Akasikiliza akaniambia,
mziki huo kaka.
sasa mdogo wangu ulikuwa unachelewa nini? Sasa nyimbo si ndio hii?
Noma sana.
Kwa hiyo tukaipiga msasa vizuri
Mm. Mm. Nini kwenye maroboti?
kwenye maroboti.
Mm.
Maroboti ya wapi? Ya YouTube au wapi?
Yeah.
Nasikiaga tu lakini
Kwenye nyimbo zako zote huja experience ikifanyika hilo tendo. Wale ni pure kabisa. Kwa sababu nini anakuambia hivyo?
wale ni pure.
Sitaki nizunguke sana. Wanasema kuna muda waliona 500, baada ya masaa au siku kadhaa mbele, sio mbele, siku moja au masaa kama 9 8, then ikawa milioni. Spidi ilikuwa tofauti, watu ikawapelekea Stans kaweka maroboti.
Mi bwana vitu vingi sio yao maroboti sio manini hata sijui hizo mambo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye simu yangu na YouTube na Spotify na kila kitu na yani na vitu vyangu vyote.
Yaani una mitikasi hiyo kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nyimbo nakuaga naangalia tu ina leo imeamka na shingapi.
Mm.
Ilianza kwenda mdogo, mimi mwenyewe kwanza nilikuwa surprise, nilishtuka.
Mm.
Tena ile siku ilikuwa weekend, ilikuwa Jumapili.
Mm.
Nyimbo ilikuwa na 200,000.
Mm.
Ilikuwa na 200,000 kama naenda 50.
Mm.
He? Baada ya saa moja nakuta 400,000.
Kumbe hata wewe mwenyewe kwenda kusurprise.
440,000. Nikashtuka. Nikasema usikute haya mimi na ili jua la mchana nachanganyikiwa, hebu ngoja kwanza niangalie vizuri.
Eh. Eh.
Nikamuuliza Shoni, oa, hebu angalia kwa simu yako, mbona nyimbo yangu naona ina 400,000 na kitu.
Eh. Eh.
Imekuwaje? Akaniambia hebu ngoja tuone. Kweli? Tukaangalia nakuta kweli.
Noma sana.
Na like pia zipo za kutosha na comment.
Mm.
Nikasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mkubwa sana. Mm.
Watanzania wamenionyesha upendo ambao mimi mwenyewe kiukweli sijui niwalipe nini, ila burudani nadhani tu zitakuwa nyingi.
Mm, sikutarajia. Mm. Noma sana.
Yaani wamenifanyia surprise.
Noma sana.
Yaani nilikuwa naona viewers wanabadilika tu pa pa mpaka imefikia milioni 1 na kitu.
Mm. Okay. Ikitokea Stans anataka kuingia kwenye mahusiano, ataangalia nini? Ataangalia nini na nini kwenye huyo mtu ambaye anataka kwenda naye kudate? Wewe ni mwimbaji mzuri sana wa mapenzi. Kwa vyovyote kwenye selection yako ya mtu ambaye utaingia naye kwenye mahusiano, umesema uko single kaka, utaangalia vigezo gani?
Niko single. Mimi bwana napenda respect sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi bwana nikipata tu mtu ataniheshimu vizuri, Kinyamwezi, lakini kwa sasa hivi bado bado, si unajua napambana.
Mm.
Ila mimi ni nidhamu yani. Mtu akiwa na nidhamu Kinyamwezi.
Okay. Na Stans hawezi kudate na mwanamke wa namna gani?
Ambaye ana nidhamu.
Tu.
Hey.
Inawezekana akawa na nidhamu na si je, mwanamke asikupa muda wake?
Akiwa na nidhamu fresh, si nidhamu anayo. Yaani nidhamu nahisi inabeba kila kitu, kwa sababu kama mtu hatakuwa na nidhamu, hata kama anakupa muda, it makes sense.
Okay. Kuna baadhi ya snap unaonekana ukiposti ukiwa na Dvoice. Marioo anashindanishwa sana na Diamond. Nyinyi wasanii wa hizo lebo mnakutana sana gym.
Yeah.
Hivi ukionaga zile mambo za ushindani nini, alafu ukiona wewe na Dvoice mna ushikaji, inakupa picha gani kwamba mashabiki ndo wanashindana lakini sisi wenyewe tunaishi maisha mazuri?
Mimi ushindani nahisi ni kibiashara tu huko, lakini sijawahi kuona watu wakipigana au wakishindanishwa labda kuna ugomvi, lakini rahisi kibiashara.
Inakupaga picha gani?
Lakini mimi nikikutanaga na Dvoice au mtu yoyote, yani kwanza ni nakuwaga kinyamwezi sana, kwa sababu ni familia. Yaani ukiachana kwamba mimi ni Bad Nation, Dvoice ni Wasafi, lakini tukikutana tunapiga story, tutacheka. Alafu Dvoice ni mtu wa utani sana, kwa hiyo huwa ananizingua sana.
Okay.
Msanii changamka. Wewe body sijui nini. Kwa hiyo yani mwana ana utani, yani ana respect ya kutosha, yani familia kabisa.
Okay. Noma sana, noma sana, kitu kizuri.
Yeah.
Shemi yupo Pau, eh?
Yupo pale kwake
Ni mtu poa sana kwako.
sana, watu poa, sio yeye tu, familia nzima watu poa sana, wana upendo mwingi umepitiliza.
Okay. Unaamini Pau ni moja kati ya watu ambao wamechangia wewe kuwepo Bad Nation mpaka sasa hivi?
Sijui, lakini kwa sababu ni moja ya familia yangu, inawezekana amechangia kwa sababu yeye yupo na baba mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana kama akisema bwana msanii aende mjini, mambo yanakuwa mepesi. Kwa hiyo anawezekana ni anachangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu pia ni familia yetu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Kuna moja ya posti ambayo waliposti nadhani ni Pau au Kajala. Ulionekana unaimba, kuna sherehe si nyumbani kwa nani pale. Ile ilikuwa nini?
Yeah.
Alafu ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa kwa maana ya birthday yako.
Ilikuwa
Ulifanyiwa party au ulienda kuimba kwenye party ya mmoja kati ya watu ambao walikuwa pale birthday yao? Ile ilikuwa ni nini ile? Unaikumbuka nadhani?
ile bwana, ilikuwa ni surprise walinifanyia.
Okay.
Ndo kama hivyo nikisema watu wenye upendo uliopitiliza ndo wale. Unajua watu wengi wanajua wale kupitia tu mitandao, hawajui maisha yao. Kwa sijui niseme kitu, yani ni watu wenye upendo umepitiliza. Ile siku nakumbuka nilitoka kwenye interview, sijui nimefika nyumbani tu nikaambiwa twende sehemu fulani hapo. Kwa mimi tu nimechukuliwa na ndugu zangu, nipo kwenye gari, sina hili wala lile, twende. Nimefika kule, kumbe mimi ndo mlengwa mwenyewe, ndo mwenye sherehe.
Kumbe ndo msurpriseiwa mwenyewe. Okay.
Kwao waliandaa ile kitu. Namshukuru sana shemeji yangu Paula, mamangu Kajala, Marioo mwenyewe. Nadhani hivyo vitu vilifanyika kimya kimya, mimi sikuambiwa chochote, lakini ninawashukuru sana kwa upendo wao, ni watu wenye upendo mwingi sana.
Okay. Noma sana. 2026 imeanza, tumeanza na sawa, tutarajie nini? Tunamaliza hapa.
Nadhani sio siku nyingi ninatoa acoustic ya sawa, alafu watu watarajie vitu vingi. Watu watarajie vitu vingi kwa sababu ndo tumeanza, na mimi kabati langu bwana alifungi vizuri.
Okay. Na vitu hivi vinataka vimwagike.
Yaani alifungi vizuri na kila siku vinajaa. Kwa hiyo mashabiki nadhani burudani ni ya kutosha wataipata.
Okay. Okay. Naomba nikushukuru sana. Najua tutaonana tena kwenye Batani.
Nashukuru sana. Yeah.
Okay, sawa. Hii inaitwa Batani. Leo nilikuwa na Stans, tumepiga story nyingi. Mimi naitwa Kaka Mkubwa Jaba Kiongozi.
Nasema tena, hii inaitwa Batani kupitia Crown TV, ndio sehemu pekee ambayo tumejiachia, tumejiacha kinoma noma.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.